Leo sijui kutakuwa na watoto wazuri kudadeki leo. Lazima nipate chochote kitu cha kupoza umwezi kwanza da. Leo yoyote atakayepita hapa leo, mbona leo kijiwe kimepoa leo. Bwana sijui ameenda wapi kudadeki da. Siku hizi wachumba wanakuwa noma mbona. Da, leo akipiti chochote kitu leo ishakuwa noma mpaka dakika hii.
Oya.
Ah, kudadeki mbona mali hizi? Au mchumba mkali kinoma udogo nili kampata wapi huyu? Ah, kulaleki walai. Ah, uso wa kumwacha kabisa, mali mali kweli, kitu imeenda. Ah, ngoja nimcheki udogo kwanza. Ah,
Wamemchokoza mada.
Oh na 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 na. Ya Mr. President.
Ah, yule demu anaitwa Feti mwanangu, anakaa mtaani kwetu hapa, mbona yupo?
Oya Neli, oya Neli.
Mm.
Sikilizia mwanangu, sikilizia, mbona kama mchumba mwenyewe nimemuona hapa. Nitakucheki.
Ah, baridi baridi.
Samani kwanza. Dada mambo. Dada mambo. Samani dadangu. Ah, natumai we unaitwa Feti, si ndio?
Ndo mimi.
Ah, samani kwa kupotezea muda wako. Ah, kiukweli mi ni mtu wa mtaa hii tu, lakini nakuonaga onaga mara chache nini, afu kuna mtu alikuposti nikakuona. Kiukweli ni mrembo sana, hapo ni mrembo sana, ni mrembo sana, na muda wote nilikuwa nikikaa pale na kuangalia kutokea huku, nimetokea kukutana na wewe dadangu, wewe ni mzuri sana. Sasa kama hutojali kwa sababu nakupotezea muda wako na huko unapoenda, unaweza ukanisaidia namba yako ya simu tukaweza kuongea vizuri kwa mbele zaidi.
Hivyo kaka, una akili kweli wewe? Yaani umetoka pale mpaka hapa, nifikiri unaambia kitu cha maana, unaambia upuuzi wako. Una akili wewe? Alafu isitoshe, wewe si ndio mtongoza dada yangu Rehema? Si ndio wewe? Kaka, naomba uje kiustaarabu. Sijui unanielewa? Mimi siwezi kudate na mtu kama wewe. Kuja kiustaarabu, usiniamshe mashetani yangu kutoka Kigoma. Unajipya au ndo yale yale unayosikia? Alafu sikia, unikome, sitaki unifuatilie na sitaki unione sehemu yoyote uanze kuniita. Sawa? Mshenzi wewe.
Kama sijui mapenzi nayajua vilivyo, moyo wangu shateswa, moyo wangu shaumizwa, moyo wangu shapenda upo. So kama sijui mapenzi nayajua vilivyo, moyo wangu shaumizwa, moyo wangu shalizwa, moyo wangu shatenda upo wewe. Ulipenda madekezo nami sina pesa wewe, ukungoja yangu maelezo ukasepa, yani kweze mwenzio nimegongoloka, nyama sina nimebaki mifupa, wanangu hunitania sidifo zimeshuka, ila ukweli na ujua mimi wala so wewe, ila ukweli na ujua mimi wala so wewe maiwa, ila sawa, mama we, acha uende mama we, mama we, ila sawa, yani sawa.
Wa mwanangu, kwa dogo mmoja sio mmoja dogo Mudi sio dogo nani?
Oh, niambie. Dogo Mudi, dogo gani bado sijampata.
Dogo mmoja hivi.
Mrefu mrefu hivi.
Ah, yule kama ana kisani fulani hivi.
Eh, keta dharau mwanangu, maisha ukweli.
Yeah. Dharau gani tena mwanangu?
Eh, mademu wote walikuwa mtaani wangu eti hajawaona eti kaenda kutana na demu wangu, maisha gani?
Ah, hizo dharau mwanangu.
Dharau sasa.
Hizo dharau kama vipi tumtokee.
Bai tena sasa tukamwekeze kiongozi kama vipi nini?
Sema nini? Sema dogo kazingua. Sema tumsikilizie blaza, kasema upo njiani anakuja.
Baridi hapo wenyewe sema nini? Ngoja tumsikilizie.
Haina noma. Kali.
Sana.
Sikiliza kwanza.
Ona kama unawasha kishamba hivi ndugu yangu tegeli. Washika sasa ika. Oa barida.
Blaza kashafika. Kama vipi ndio tumtokee.
Bai tuondoke. Wewe ungu ai mwanangu kama wote na kuenda mwanangu itu.
Ah, baridi.
Ah, vipi black?
Sana.
Baridi.
Elekeza.
Sasa mjua mdogo wako mmoja pia wanamuita Mudi.
Nani?
Mudi si dogo Mudi anajiita mwenyewe.
Nenda kwenye pointi mdogo wangu sababu aje. Nenda kwenye pointi.
Baridi. Sasa point iko hivi. Kanchukua demu wangu maisha ukweli.
Umeamuaje?
Maamuzi yangu hapa mimi naona kama vipi nini? Tumtokee.
Wadogo. Hiyo kazi ndogo sana yani wala hatahitaji ile. Mimi mpaka nafika hivi. Kwanza mnashindwaje mko wawili mtu mmoja, hizo dharau kwenye kundi. Kaeni chini kwanza sielewi. Oa mdogo wangu wewe, hilo swala sio la kubwabwaja sana, sio la kuongea sana. Unaona mko wawili mnamshindwaje mtu mmoja, yani dharau sana kwenye kijiji. Akwe mguu vizuri. Elekeza. Kwa hiyo kazi nataka kusikia imeisha kesho. Kalale, mimi mwenyewe sielewi. Kalaleni kwanza, mshanichafua. Niache mwenyewe tulie. Oa kalale, sitaki kuona wadogo vipi, mbona babaja tembea. Sitaki kuona mtu kwenye kijiji changu kwanza mshachafua.